Jamaa ambaye hajapiga kura hata siku moja Kenya. Eh? Sasa mimi nilikuwa nasema unajua vile niliangalia hiyo body language ya Uhuru, ingawa alikuwa anamsalamia, lakini niliona body language inaonyesha kwamba Uhuru anasema yeye anataka kwenda kufanya kazi ya nation huko New York, amalize kuja angalia mambo mengine, kwa sababu huyu jamaa ni kama mtu yuko kwa ndege, kama ile siku mnaenda kwa show Jamhuri, unasukuma kutoka kwa ndege na parachute, lakini huyu amesukumwa na parachute imekataa kufunguka, na yeye ndio huyo tu anateremuka, hajapiga kura, hajatembea Kibera siku nyingine, ndio hiyo tu anakuja na parachute, na nyinyi mnamwangalia tu. Tarehe 7 mtamuonyesha kwamba Kibera si showground. Mimi nakwambia tukiwa na mipango mizuri na niwe na program ya 5 years, uweke 10 billion kwa water and sewerage katika Kibera year 1. Year 2 uongeze 10 billion kwa barabara za Kibera. Year 3 uongeze another 10 billion kwa education and health facilities katika Kibera. What will have happened to Kibera? Na mtu mmoja anapora hiyo, anaenda nayo. Na tunaweza badilisha Kibera, tubadilishe Mathare, tubadilishe Embakasi, tubadilishe Kayole, tubadilishe Dandora.
Shida za Wanakikuyu mimi najua, jamii ya Wakikuyu. Kwa maana nyinyi maneno yenu ni biashara kwanza. Eh? Ya pili ni karo ya shule kwa wanafunzi. Si ndio? Hiyo tu, bora tu mtu akupatie enabling environment mzuri ya kufanya biashara yako, hiyo tosha. Na vile mimi naelewa hiyo maneno, lengo langu la kwanza nikichaguliwa ni kulainisha CDF. CDF si ya kabila moja, sisi wote ni wenyeji wa Kibra. Kwa hivyo mimi nikichaguliwa, siku ya kwanza navunja hiyo kamati ya CDF wa sasa. Ha? Ha? Tunaweka Kisii ndani, tunaweka Mluya ndani, eh? Tunaweka Kikuyu ndani, tunaweka Mkamba ndani, Mteso ndani, na kila kabla hata Borana na Wanubi wako ndani, lazima wawe ndani ya CDF.
Mtasaidia Owalo? Tarehe 7 mmeamua kabisa Kibra liwe liwalo ni Owalo. Jipigieni makofi. Mimi sitawapeleka kwa mambo mengi. Kibra wanahitaji a change. Hata kama we ukilala unalalanga tu side moja asubuhi mpaka the whole night mpaka asubuhi, si unabadilisha? Right now Kibra wanahitaji nini? Na mabadiliko, mwenye ataleta mabadiliko ni nani? Na Owalo hachagui. Hachagui. Owalo anajua Kibra iko na all the 42 tribes, 43 or whatever, hata 44 tribes of Kenya. Na hiyo ndio mtu tunataka. Na ukiona mtu kila saa anaongea kabila yangu, kabila yangu, kabila yangu, huyo mtu ni mbaya. Kiongozi mzuri hasa hapa Kenya ni yule anaweka kila mtu kwa mgongo yake.